Hii ni sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu pale YouTube ya Hazina ya Simulizi. Asubuhi kulivyopambazuka, mume wangu alitaka haki yake ya ndoa. Nilimkatalia kuwa sijisikii vizuri. Edi wangu alinuna hata sikujali. Ndo kwanza niliamka na kujiandaa. Mnuno uliendelea kijua nitampa. Niliandaa chai na kuwaita yeye na shemeji, wote tulijongea mezani huku bebi akiwa kazila. Tulimaliza kunywa chai na kujiandaa na safari. Huwezi amini mpaka tunafika hakuna kusemeshana. Tulifika na mume wangu kuanza kujichekesha alipowaona watoto wake. Mimi nilifikia kwenye chumba changu maalum huku nikipata mambo kadhaa ya kazi. Mama mkwe alinifata, jamani, mbona kujifungia huku? Kwani vipi? Mna ugomvi? Mbona namuona mwenzio kama hayuko sawa? Hamna mama, hivi karibuni mimi sijisikii vizuri kabisa, ila huko kununa kwake sijajua nini shida. Basi twende mkale, maana chakula tayari. Sawa mama, nakuja. Kama unaona hujisikii vizuri, tumuite dokta. Mara mume wangu alifika, sikujua nini shida. Mama alidakia ni mimba. Mimba. Mume wangu alifurahi huku mimi nikichukizwa, maana sikupanga kushika mimba. Mtoto wangu alikuwa bado wadogo. Mume wangu muda wote alikuwa na furaha. Tulifika nyumbani kwetu huku mume wangu akizidi kunisumbua, anahitaji tunda. Nilimgomea, mwisho hakutaka kuonekana bwege, alikula tunda kilazima. Asubuhi nilitaka kwenda kazini na mume wangu, lakini sikumwambia chochote zaidi. Niliamka, niliandaa chakula changu na kupakia vitu vyangu na kuondoka bila kumwaga mtu. Nilifika kazini nikiwa na hasira sana. Nilipewa habari za kustua moyo wangu, eti mzee Vitalis anataka kuingia ofisini kilazima na kudai ofisi ni yake na mimi nimemdhulumu. Niliwaambia walinzi wakae kwa tahadhari, huku nikiruhusu mzee huyo kuingia ndani. Nilijiambia taratibu, Mungu nipe ujasiri wa kuishinda hii vita. Huku nikikunja uso, yule mzee Kishanta alitaka aje akalie kiti. Nilimzuia. Niliangua kicheko huku yule mzee akitaka kunipiga kibao. Niliudaka mkono wake na kumwangalia vizuri. Mzee, mbona bado mapema sana, lakini unaonekana kuchoka hivi? Eti my dear baba. Kisha nilicheka kwa zihaki. Niligeukia kamera zao na kuzungumza machache. Nadhani watu wote mnajua kuwa hii kampuni na kampuni zingine pamoja na biashara kadhaa zinajulikana ni za mzee Benedicto, si ndio? Leo nashangazwa na ujio wenu na kumpa kifua huyu mzee kuwa hizi mali ni zake. Najua mnajiuliza mimi ni nani. Mimi ni mkamwana pekee wa mzee Benedicto, hivyo nimekuja hapa kama mwanafamilia. Nilimfuata mzee wangu na kumnong'oneza, mzee, ule mchezo uliosema nijipange, basi nimejipanga vya kutosha, na hapa nimerudi rasmi kukuangamiza mchana kweupe. Ilinibidi nitoke ofisini na kurudi nyumbani kwangu. Nilikuta familia nzima ipo inanisubiri. Mama mkwe alikuja kunishika mkono, maana nilikuwa napepesuka kidogo, nusu ni kuanguka, na ukizingatia na hali yangu. Niliketi chini huku mume wangu akianza kufoka. Sasa sikujua umefanya nini, mbona kujizalilisha? Edison, huu sio muda wa malumbano, muache atulie kwanza. Mama mkwe wangu alikuwa mstari wa mbele kwangu. Nilikuwa na njaa zangu, niliomba chakula, nilikula na kwenda kulala. Mpaka saa 2 kamili usiku niliweza kusikia habari kwenye TV huku zikinitangaza. Nilijua utani, kumbe habari ndiyo zimezagaa hivi. Nilistuka zaidi kusikia kuwa natafutwa na polisi. Atakayempata ameahidiwa kupewa mtonyo mkubwa, huku polisi wakianza msako. Mume wangu aliniita na kusema kuna kikao cha dharura. Nilishuka chini kwa ajili ya majadiliano. Nilikuta mama mkwe na bibi hawakuondoka, huku akiwa bize kusikiliza habari zangu. Du, mama mkwe alikuja na kunipa hongera na pole pia, shujaa wangu. Shemeji naye alinipa hongera zangu na bibi pia hakuniacha. Tulianza kikao chetu kuhusu mimi takuwaje, ni vizuri ukajisalimishe. Mimi naogopa nikajisalimisha kivipi?
wakati kila kitu kipo wazi, ni haki yetu. Hapana, nafanya hivi kwa manufaa yetu. Mimi siwezi tena kujificha, inabidi niwe huru. Lakini swala la polisi kwenda kujisalimisha, mkwe wangu haendi, na hii hali yake ni mikosi tu. Mnatakiwa kuongozana wote mpaka ofisini, na wewe ndio wa kufanya maamuzi kama mkeo akamatwe au wewe. Sawa mama, nimekuelewa. Hivyo kesho tukaenda wote, mimi na Edi ofisini. Sasa tuliwaacha wazee sebleni na sisi tuliingia chumbani huku nikiwa na hofu. Mume wangu aliniambia niweze kupumzika. Sikuweza, alinishika mkono na kuniweka kitandani na wote tulilala. Asubuhi kulikucha na wote tulijiandaa kushuka chini. Tuliondoka, mume wangu alivalia barakoa, baadhi ya watu wasimtambue. Tuliingia mpaka ndani ya ofisi na kumkaribisha mume wangu akalia kiti chake. Sikujua kwa nini mimi nikae na sio wewe. Nilimfuata na kushikilia koti lake, kwa sababu wewe ni mwanaume, wewe ni kiongozi, hivyo hii nafasi ni yako. Niligeuza kibao kidogo kilichoandikwa Mr. President Edson Benedict Wambura. Mume wangu hakuweza kuamini, alijua niliandika jina langu. Kabla ya kusema kitu, mlango wa ofisini kwetu ulifunguliwa. Walikuwa ni polisi, walishapata habari kuwa niko ndani ya ofisi. Wale polisi hawakutaka kuongea, walichojua ni kuja kunikamata. Kabla sijafika mlangoni, nilimuona mzee Vitalis huku akiwa na furaha. Alinisogelea na kuanza kujimwamba fai. Sikujua binti yangu, nadhani nilikupa taarifa mapema kabla hujaanza huu mchezo kuwa ujipange, si ndio? Na jana tu ulisema umejipanga, sasa leo kiko wapi? Mtoto wa juzi tu unataka kushindana wakubwa zako. Sasa ona leo unaenda polisi, na sio polisi tu, wewe ni kifungo cha maisha. Kitendo hicho kilimchefua mume wangu. Aligonga meza kwa nguvu kuwasanua kuwa sikuwa peke yangu ndani ya ofisi hiyo. Mzee Vitalis alitoa kauli na huyo mbuzi aliyoko ndani akamatwe. Mume wangu alicheka sana. Ilibidi mume wangu asogee pale nilipokuwa huku akishika mashavu. Usijali, hutaenda popote, mandhari mimi niko hapa. Aligeuka kulia kwake alipokuwa amesimama Vitalis. Ah, nadhani ni mwaka mmoja sasa hatukuonana wala kukaa kuongea pamoja, huku akiitoa barakoa yake. Anko, anko. Mzee huyo alistuka sana. Wewe kumbe uko hai anko, ulidhani nimekufa? Hata kama mimi ningekufa, wewe hakupaswa kwenda kinyume na rafiki yako, ila ulimkana na kujimilikisha vyote. Kabla sijaongea mengi, ningependa mumwachie mke wangu huru, maana mmemfungafunga kama mwizi. Lakini pia mzee wangu huyu si binti yako. Sasa kwa nini huna huruma naye? Oh, au basi nimeelewa kwa nini unampinga binti yako. Polisi wale walitaka kukataa kunifungua, lakini mzee yule alisema mwacheni. Kisha mume wangu alisema jambo lililowastua polisi hao. Polisi, mke wangu na huyu mzee Vitalis, nani atakuwa mhalifu wa kuiba cha mwenzie? Polisi walimchukua yule mzee, huku mume wangu akitaka mtu huyo awekwe rumande. Akijaribu kutoka, nitadili na nyie polisi mliokuja hapa kumkamata mke wangu kwenye ofisi yake. Nitahakikisha vyeo vyenu vinavuliwa. Basi mume wangu alinichukua na kuondoka kwenye hospitali kuangalia afya yangu, huku nikimkatalia mimi siumwi. Tulifika hospitalini, nilipimwa na kujulikana kweli nina mimba inaelekea miezi 3. Sikuweza kuamini. Tulifika kwetu tukiwa tumechoka sana, mimi na kimimba changu. Sikutaka stori, nilienda kulala mpaka pale nilipokuja kuamshwa na bibi. Mjukuu wangu, nina maongezi na wewe. Ni yapi hayo bibi? Unaweza sema, mimi nakusikiliza, si unajua hakuna mwingine zaidi yako. Nakupenda sana bibi yangu. Bibi alinipa habari kuwa mama yako amenipigia simu, anataka kuja huku, yani anataka kuja kuishi huku. Hizi habari za mtandaoni amezisikia pia. Amekutaka umwachie huru baba yako, akidai kuwa atakupa laana maisha yako yote. Bibi yangu, huyo mwanamke asikupe wazimu kabisa. Kama akitaka kuja huku atafute pa kufikia, lakini sio kwangu, maana mimi sina ujamaa naye wowote. Hivyo mfikishie habari zake kuhusu mumewe, kwa kile alichokipanda ndicho atakachokivuna. Waache kunisumbua, mimi sina ndugu zaidi yako wewe bibi yangu, na watoto wangu na familia ya mume wangu. Nina ndugu wengi sana, mbona kwangu mnanitosha? Au bibi, unaona walichokifanya wazazi wangu ni sahihi? Kwa shida nilizopitia, acha na wao wazipitie. Yaani walifanya makosa makubwa sana ya kuniacha nikipumua. Lakini mjukuu wangu, wale ni wazazi wako tu. Kumbuka wazazi hawakosei. Yule ni mtoto wako na mimi ni mama yangu. Sijui radha ya mama iko vipi, simtambui. Ilibidi nibadilishe mada. Bibi, nina njaa mjukuu wako. Basi tulicheka na kuelekea jikoni. Mume wangu naye nilimkuta huko akiwa na furaha tele, huku akicheza na watoto wake. Kidogo simu ya mume wangu iliita. Waliongea, sisi tukimsikiliza. Ndiyo nyingi. Alipomaliza alishusha pumzi nzito. Kunani tena? Ah, kesho natakiwa kufika kazini. Maana niliwaambia wale jamaa wote waliopanga mimi kusafiri washikiliwe mpaka pale nitakapofika. Sasa kwa nini umefanya hivyo mwanangu? Mama, ni muhimu. Asubuhi yake mume wangu alimwambia mdogo wake afike ofisini kwao, na yeye akifuatilia mambo yake, huku tukisubiri mume afike, lakini ulichukua muda sana. Mume harudi, simu haipokelewi. Ilifika mpaka saa 4 usiku ndiyo mume wangu kurejea nyumbani. Mwanangu, huko utokako ni salama? Mama we, acha tu. Sasa nitaachaje? Maana umetuweka na wasiwasi wenzako. Ah, mama, ni salama. Wale watu walikuwa sio wa pale kazini. Sasa walitoka wapi? Ah, wale walitumwa tu na mtu. Atakuwa nani? Yaani mama, huwezi amini, mtu wako wa karibu unayemwamini ndio adui yako mkubwa. Yaani kumbe muda wote ule mzee Vitalis alikuwa akituzunguka miaka yote. Yaani tulifanya makosa sana kumwamini usiyemjua undani wake. Hivyo ilinibidi nikakutane na wale vijana na kuzungumza nao, ndio maana nimechelewa kurudi. Sasa imekuwaje? Yaani sikuweza kuamini kama ni yeye kweli Vitalis, lakini nimeonyeshwa baadhi ya ushahidi mpaka siku wanakutana na ile siku mimi kuondoka. Lengo lao kubwa ni nini? Kuniua. Na sio mimi tu, hata nyie mlikuwa hatiani. Watu wote tulipigwa na butwaa. Nimewaomba wale vijana wawe mashahidi pia, maana wiki 2 zijazo tunatakiwa kwenda mahakamani. Basi mama mkwe naye alipigiwa simu kupewa habari njema sikimuhusu Vitalis. Pia nyumba yetu haikuuzwa ila alipangishwa, hivyo mpaka sasa hivi tupo na ushahidi mzito dhidi yake. Tulikaa na kusubiri uchunguzi wa shemeji, naye pia habari ilikuwa njema, alisingiziwa. Hivyo na yule mwamba alomsaidia mume wangu na kifo alikuja nchini kwetu. Tulimweka mtu kati mzee Vitalis. Zilibaki siku 2 za kufika mahakamani. Familia mpya ya mzee Vitalis ilikuja kutuomba msamaha. Tuliwasamehe kutoka moyoni, na siku ya kesi tulishinda na vitu vyote vilirudi mikononi mwetu. Kuhusu mama niliwavungia kabisa, maana nilibadili mpaka namba. Mzee Vitalis alipewa hukumu yake kwa muda mchache tu na alitolewa na yuko uraiani, ana maisha yake na familia yake mpya. Bora Nisingezaliwa. Hivyo ndivyo tunahitimisha simulizi hii ya Bora Nisingezaliwa. Tukushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo hii tunahitimisha sehemu hii ya mwisho. Asante sana, endelea kufuatilia simulizi zetu kupitia chaneli yetu ya YouTube, andika Hazina ya Simulizi. Usikose pia kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi tunapokuwekea katika chaneli hiyo. Bora Nisingezaliwa, na leo tunaimaliza hivyo. Na huo ndio mwisho wa simulizi inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Nikwambie tu kwamba mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi zingine. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi tunapokuwekea katika chaneli hii.
Bora Nisingezaliwa, tunaimaliza hivyo.